My good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Habari za siku mbili tatu. I'm sorry sija upload video kwa muda wa siku kama 4-5 hivi. Ni kwa sababu ya situation. Sasa niseme hivi, nitaweka namba hapo. Naona watu wanalalamika sana, namba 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 namba. Nitaweka hapo namba. Nilitoa namba kwa sababu ya abuse. Watu wanakuja wanahitaji msaada lakini wana abuse. Kwa hiyo na mimi nikaona shida yote hii ya nini, kwa sababu najitolea tu, hamna mtu ananichangia. Nikaamua nitoe namba. Sasa nimeona watu wengi good people, watu wazuri wengi wanataka namba, wanasema mbona sasa hivi, mbona hivi. Nitawawekea hapo namba kwenye bio, kwenye profile, alafu ili tuweze kuwasiliana. Kitu kingine ni kwamba sijaweza kuposti siku mbili tatu hizi. Kwanza sijapokea kuku. Kampuni bado wanasema uzalishaji ni mdogo, kwa hiyo foleni bado ni kubwa, kwa hiyo sijapokea kuku. Lakini pia nimesafiri, niko Songea sasa hivi. Niliwaambia kwamba mamangu amepata shida kidogo, so I have to attend. Kwa hiyo niko Songea. Kwa hiyo unajua tena hekaheka za nyumbani hapa pale hapa, na mama bado yuko hospitali, ndio maana sijaweza kuupdate. Kuhusiana na dawa, watu wananiuliza dawa, kuku wanaharisha sana, awape dawa gani? Anasema kuku wanaharisha sana, awape dawa gani? Lakini ametuma tu message. Usinitumie message, sitakujibu. Usinitumie message, sitakujibu, kwa sababu sio kwamba sitakujibu kwa sababu sitaki kujibu. Hebu mnielewe kitu kimoja. Sitakujibu kwa sababu tutakaa tunaandikiana. Wewe unaandika na mimi naandika, wewe unaandika na mimi naandika, kwa sababu unaponiambia kuku wanaharisha sana, niwape dawa gani? Nimejaribu kuwapa dawa hii haifai. Mimi nikujibu nini hapo? Kwa sababu wewe inabidi nikujibu ili na wewe unijibu, nikujibu na wewe unijibu, nikujibu. Kweli nitakuwa na huo muda? Sina muda, kwa sababu nimesema niko nyumbani na nimekuja huku kwa changamoto, siwezi kupata huo muda wa kuandika. Hata nikiwa kwangu pia siwezi kujibu, kwa sababu hiyo shida unayonielekeza wewe inahitaji majibu marefu. Mimi lazima hapo nikuulize, umesema kuku wanaharisha, nitakuuliza wana umri gani? Utanijibu tena wana miezi hii. Haya, ulianza kuwapokeaje? Tena tutakuwa tunaongea hivyo kweli? Hebu angalieni nyinyi wenyewe, ni ngumu, ni ngumu sana kufanya hivyo. Na ndio maana nasema kama una shida piga simu. Nikiwawekea simu mnaanza kutukana. Unatumia command, yani unataka nikusaidie kwa command. Nisipopokea simu yako, wakati nikija kupokea simu yako unazuka, unatukana, una shauti. Kwani wewe unanilipa? Nipo hapo kukusaidia tu. Ndio maana nilitoa simu. Kuna watu wengine wanajidai wasomi sana, nanipigia simu, why are you wasting my time? Are you fool? Nakupotezea muda wako vipi? Umenipigia nikusaidie, alafu unaniambia kwa nini unasumbua hivyo, unanipotezea muda wangu? Nikupigia wewe tu, nikupigia wewe tu, kwa nini upokei simu? Kweli hivyo ndo kauli ya kumwambia mtu unahitaji akusaidie? That's why nikaamua kutoa hiyo namba. Na ni mwanamke wala sio mwanaume, ni mwanamke. Yaani wanawake ndio wenye shida. Nikaamua kutoa hiyo namba kwa muda wa miezi miwili. Nairudisha tu hiyo namba kwa sababu ya watu wazuri, watu wenye mapenzi mema. Nairudisha hiyo namba leo, nitaiandika hii namba kwenye hii video, lakini nitairudisha pia pale. Kwa hiyo kama una maswali, hebu piga, uliza swali ni kujibu hapo. Lakini swali fupi, sio nianze kukufundisha kwenye simu. Kukufundisha kwenye simu siwezi. Nina namba ya WhatsApp ambayo hiyo natoa tu masomo kwenye darasa. Watu wanaoingia kwenye darasa, na kuna utaratibu lazima uchangie ada ndipo tuanze kufundishana kupitia WhatsApp. Hiyo nayo ni mtu yule tu ambaye tayari ameshalipa ndo nampa, namuingiza kwenye WhatsApp yangu ili tuanze darasa. Unalipa pesa kwenye M-Pesa, alafu ukishalipa pesa unanitumia message na kuingiza na kutumia WhatsApp yangu. Alafu tunaanza kazi mara moja. Hiyo utaniamsha usiku mchana, wewe tu utanitumia vile unavyotaka wewe, lakini kwa nidhamu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nitaweka hiyo namba hapo ya Voda ili kwamba tuweze kuwasiliana. Uliza swali, piga simu. Ukipiga simu nitakujibu hapo hapo. Lakini message, mimi ni mvivu sana kuandika message. Mimi naona message za watu wengi, sijibu. Mimi ni mvivu sana kuandika message kwa sababu nikisoma message yako tayari na maswali lukuki. Kweli tutakuwa tunatumiana message hivyo? Yaani muda wote nitakuwa nafikiria tu kujibu message. Haiwezekani. Alafu kumbuka message pia inatumia hela. Umenitumia hela ili niweze kujibu hiyo message? Siwezi. Siwezi. Hebu tuwe wachumi kidogo. Kila unachokifanya ni pesa. Kila unachokifanya ni pesa. Kwa hiyo ukinipigia nitapokea. Ukiona sipatikani ni masuala ya mtandao tu. Ukiona umepiga ya kwanza hujanipata, umepiga ya pili hujanipata, ni mitandao tu, sio kosa langu.
Wala sio sababu ya wewe ukija kunipata unaanza kunitukana, unanishambulia wakati unahitaji msaada wangu. That's not fair. That is not fair. Ndio maana nilitoa hiyo namba. So kwa heshima ya wale tu wachache, walio wengi nafikiri wasumbufu ni wachache. Kwa heshima ya walio wengi nitairudisha hiyo namba hapa leo. Nitaiweka hapa na kule kwenye profile pia nitaiweka. Tuheshimiane wapendwa. Tupendane wapendwa. Usimdharau mtu anapofanya kitu chake. Umekuja kwenye chaneli yangu, umepata msaada, unataka msaada zaidi, hebu niheshimu basi. Nimewasikia, yani ukisoma comment, namba, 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 nakupataje, namba, namba, mpaka nimeona huruma kwa kweli. Nairudisha hiyo namba leo, ni ya Voda 0752 73 42 10. 0752 73 42 10. Nilisema hapa siku mbili tatu hizi nitakuwa adimu kidogo kwa sababu mama yangu anaumwa. Alishambuliwa na watu wakampiga piga manyundo ya kichwa nini, yuko wodini. Kwa hiyo niko bize kuhudumia mgonjwa. Kwa hiyo ukiona sikujibu au sipokei kwa haraka ujue nipo tu kwenye viekaeka. Sio kwamba nakataa tu kupokea simu yako. Kuwa mvumilivu na wewe. Sawa? Kwa sababu nawapenda sana. Nawatakia mchana mwema, tutawasiliana wakati mwingine. Hayo maswali yenu sasa nitatulia, nitasoma soma, alafu nitakuja kuwajibu hapo. Wewe ambao kuku wako wanaharisha, unatakiwa unipigie ndo tuongee, kwa sababu sijui wana umri gani, uliwapokeaje, uliwapa nini na nini mpaka unakutana na hizo issue. Sio kitu cha kujibu tu kwenye message, ndio maana nimekuandikia wote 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 wote. Yaani mbona tu kero. Sawa? Nipigie alafu tutaongea. Namba ndio hizo hapo nimezitaja, zifuatilie alafu nitafute. Nitapokea. Nikisipopokea ujue niko busy. Uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Nawapenda sana, mchana mwema.